Ebeneza, uinuliwe na upewe sifa, na ni katika jina la Yesu Kristo. Watu wote waseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Tunaweza tukaketi, na kama mbele yako kuna kiti unaweza tukaketi ukahamia hiyo kiti iko mbele yako. Hii ni ibada yetu ya kwanza, na katika service yetu ya kwanza tunakuanga na mafundisho, na huwa tunataka tu tukufundishe how to become a leader. And in leadership, not only the way we are taught, but also the way we receive the teachings. Na one thing, na character moja ya kiongozi, wewe ukiambia mtu asongee mbele akatae, wachana naye. Si kama mbele yako kuna kitu uhamie, ama kama uhami utoke tu uende nje, kwa sababu sasa it is in church, na ikiwa church hakuna nje unapembelezwa na usher, songa mbele. Ni kanisa tu. Mimi kuna siku nilikuta viti za mbele zimekaliwa. I tear, my tears, my tears went down. Na unajua kila mtu anajuanga ni nini amekujia kanisa, na nimekuwa nikisoma tu kule shule na tumefunzwa mambo mengi, not only in Bible but kuna zile tunaita Christian ethics. Hiyo haiko kwa Biblia. Hakuna mahali kwa Biblia inasema songea kiti iko mbele yako, lakini ni tabia tu ya Mkristo, na that is how you tell God, unamwambia Mungu vile ungetaka ukue. So nataka tu niwakaribishe, niwaambie karibu sana katika ibada yetu, na tunaendelea na mafundisho yetu about your ministry and your ancestry. Na nikwambia nitaenda na hii mafundisho, na the more ninaendelea the more inakuwa tamu sana. Na there are times when ancestral powers strike in your life. There are times unakuta ya kwamba you don't understand ni nini inaendelea katika maisha yako. Unasikia mtu anasema, "Pastor, niombee, ninang'ang'ana sana." Ni nini kinafanya ung'ang'ane? Ni nini kinafanya ukae maisha ambayo sio yako? It is when ancestral powers strike. Ni wakati zina strike. Na katika Biblia tukiangalia vita zile ambazo unapitia, huwa ninaambia watu your ancestry determines your battles. Zile vita unapigana nazo katika maisha zinategemea na vile baba zetu walipigwa vita. Na the truth is that in most cases, whether you are a pastor or not, your parentage or ancestral determines your battle in life. Na wakati watu wengi wanaangalia vita, unasikia mtu anasema, "Kanisa, naomba msimame nami, ile vita ninapigana nayo ni ngumu sana." Unjue mtu yule anataka kutuambia ya kwamba zile nguvu zilipigana na baba zangu zinainuka na pia zinapigana nami. Kiwango kile unapigana vita, it is the same level that your parentage or your ancestry fought. Na ndio unaona vita hiyo ancestors ina determine kiwango ya vita unapigana. And that is why some people, they come to us and ask, for example, ni kwa nini mnahubiri? Ni kwa nini mnatuhubiria hivyo? Ama ni kwa nini mnaongea haya mambo? Na Biblia inasema ya kwamba damu ya Yesu ilifunika mambo yale ya kitambo. Nishaikuwa na pastor mmoja na ninampenda sana kwa maana yeye alikuwa very innocent. Akakuja akaniuliza, "Wewe pastor, kwa nini mnahubiri mambo ya kitambo na damu ya Yesu ilimalizana na mambo ya kitambo?" Na hiyo ni swali nzuri sana aliniuliza. Mimi sikumkemea.
Na sikumuuliza ni kwa nini unauliza hivyo. Mimi nilimjibu nikamwambia sikatai, Biblia inasema damu ya Yesu imetuosha na imemalizana na mambo yale ya kitambo. Lakini na mimi nikamuuliza, na ni kwa nini kama damu ya Yesu imemalizana na haya mambo yote, ni kwa nini na wewe unapigwa vita? Ni kwa nini leo unasema simameni na mimi ninapigwa vita? Kama damu ya Yesu ilimaliza, ingekuwa tunaishi pasipo na vita. Na nikamwambia kukuwa na sabuni kwa nyumba haimaanishi wewe ni msafi. Mpaka uchukue ile sabuni na uende kwa bafu ukaoge, ndio utakuwa msafi. Kwa hivyo damu ya Yesu iko na ilimwangika, lakini lazima tuiapply, kwa sababu usipoiapply utashindwa na hii vita na utalemewa na utajiuliza maswali. So hauwezi ukabishana na watu kwa sababu watakuja kukuchallenge na Biblia. Watu watakuja kukuambia Biblia inasema, which is 100% true, ya kwamba Bible inasema. So kitu ninasema ni ya kwamba ukiwa nguo yako ni chafu, na ukweli itachafuka, hata hiyo umevaa itachafuka, lakini ukifika kwa nyumba utaenda kuiwekelea juu ya sabuni ikuwe safi. Na sabuni iko, damu ya Yesu iko. So utaenda uchukue nguo uweke na uwekelee sabuni, naambie nikikuja nataka nikute ukiwa msafi. Lazima kuna washing ita take place. Lazima kuna kazi utafanya, utaianika na utaipiga pasi, baadaye itakuwa safi. Sasa damu ya Yesu ni kama sabuni. Sabuni lazima uiapply kwa nguo yako, lazima ufue. Kwa hivyo damu ya Yesu haiwezi ikaondoa dhambi kwa sababu ilimwangika. There must be application in our lives. So being in Christ does not automatically cancel the battles that we fight. Na kama ingekuwa ni hivyo, tungeinua mikono tuingie ndani ya Kristo. Na ukisema leo ninakubali Yesu, vita zinafika mwisho. Ni wangapi tangu waokoke vita ndio zimeongezeka? Ulipo surrender na ukapeana maisha yako kwa Yesu. Sijui kama unanielewa. Na unaangalia hata mtu hajaokoka, unaona vita yake si kali. Yaani jamaa hajaokoka, pesa iko, yani anafanya vile anataka, akitaka hata kupeleka watoto wake outing anawapeleka na hajaokoka. Lakini watu waliookoka vita inakuwa iko juu. Kuna kitu hapa ninataka nikuonyeshe, ni ya kwamba ukiokoka mara ya pili, hii haiondoi dhambi zile ambazo zilikuweko na mababu zetu. Mababu zetu Biblia inasema walitenda dhambi hawayuko, lakini sisi ndio tunabeba mahofu. We have to do something about it in our lives. So damu ya Yesu tu kile itafanya, it will only prepare you and give you power to fight. Watu wengi wanasema damu ya Yesu imetupatia ushindi. Damu ya Yesu inatupatia nguvu ya kupigana. Yaani sio damu inapigana, ni mimi na wewe tunapigana vita. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kwa maana watu wengi wanakufa wakisema damu ya Yesu itanipigania, damu ya Yesu itanitetea. Itakupatia nguvu. Mtu mmoja aseme nguvu. Inapokupatia nguvu ndio unaenda kushinda vita. We nikuulize, Paulo angekuwa mjinga? Na Paulo alikuwa na revelation zote, lakini anamwambia Timotheo katika barua ya 1 Timothy chapter number 6 verse number 12, anamwambia Timotheo pigana vita. Amwambii damu ya Yesu ikupiganie. Yule mtu alitumia, lakini naye hakuwa na otherwise. Ni Moses. Not Moses, anaitwa Michael. Michael siku moja alitumwa na Mungu wakati Moses amekufa, akaambiwa aende achukue mwili wa Moses. Unajua Moses hakuna mtu alimuona, akazike. Na saa ile anafika mahali mwili wa Moses huko, Akakutana na shetani naye pia amekujia mwili. Sasa mumefika wawili, na Gabrieli na Michael na shetani wakiwa mbinguni walikuwa wanatoshana na ranks. So umekutana na mtu mnatoshana rank, unakujia mwili na yeye amekujia. Huyo ndio alimwambia shetani Mungu akukemee, kwa maana yeye angekuwa na nguvu ya kumkemea. Lakini sisi ukienda kuambia shetani Mungu akukemee, unjue kwa hii neema tumepewa ni ya kupigana. Nani anaambiwa aje? Timotheo anaambiwa aje na Paulo?
Piga vita vile vizuri vya imani.
Piga. Anaambiwa utapiganiwa ama ni wewe utapigana?
Utapigana.
Soma vizuri, soma.
Piga vita vile vizuri vya imani.
Anaambiwa Timotheo, piga, enda ukapige vita vizuri vya imani,
Shika uzima ule wa milele
na ushike uzima ule wa milele ulioitiwa,
ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri
na ukaungame maungamo mazuri mbele ya washahidi wengi.
mbele ya mashahidi wengi.
Yani kwa kizungu ndio inaongea, anaambiwa fight the good fight of faith. Enda ukapigane. Yani damu ya Yesu haikupiganii, inakupatia nguvu ya kwenda kupigana. Na usipoelewa tuko vitani, I'm telling you, usipoelewa uokovu ni vita, utalemewa na utainua mikono na utasema mimi hiyo masiku yote nimeokoka, ni kama Mungu apendangi nikienda mbinguni. Kumbe damu ya Yesu inatupa nguvu ya kwenda kupigana. Na leo ninaomba upate hii revelation ya kwamba hakuna vita tunaomba ati uepuke, ninakupatia nguvu uende ukapigane. Mtu mmoja aseme amen. Paulo mwenyewe, the apostle, with all revelation that God gave him, declared that the battles that he fought intelligently and he also fought successfully. Anaenda kwa kanisa la Wakorintho, na anapofika katika kanisa la Wakorintho anapigana vita, alafu anarudi anawaandikia barua katika Wakorintho wa kwanza chapter number 9, if you can read mstari wa 25.
Wakorintho wa kwanza 9 mstari 25. Na kila ashindanaye katika michezo
Anayeshindana katika michezo
hujizuia katika yote.
anazuia katika yote.
Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Endelea.
Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye,
Si kama mtu asitaye,
napigana ngumi vivyo hivyo,
napigana ngumi hivyo hivyo.
si kama apigaye hewa.
Huyo ni Paulo anawaandikia Wakorintho, kwa maana Wakorintho, kama kuna kanisa ilipigwa vita ni kanisa la Wakorintho. Wanaenda kwa Paulo, wanamwambia mtumishi wa Mungu, tuombee hii vita iishe. Paulo anawaangalia, anawaambia hivyo mnaniambia hata mimi napigana hivyo hivyo. Kumaanisha wakati unakuja kwa mtumishi wa Mungu unamwambia pasa, nimekuja unipiganie. Pasa anarudi anakuambia hata mimi ninapigana hivyo hivyo. Ina maana ya kwamba the blood of Jesus, wale watu wamefunzwa, na kuna mafunzo tulipokea ya kwamba mambo ya zamani yalishindwa na damu ya Yesu Kristo. Nataka nikwambie haikushindwa, damu inatupea nguvu tupigane vile baba zetu walipigana na tupigane vile babu zetu walipigana. Na ndio nikasema the demon that fought your parents is the same demon that you are fighting. Na wewe siangalie katika familia, familia za ulevi hata watoto ni walevi. Familia zile watu hawasomangi, hata ukianza kusoma kuna kuja kitu kinawazuia msisome. Kwa maana hiyo pepo ndio ilizuia mama yako asisome. Na angalia in most cases, mahali wazazi kama ni mama alizalia kwao, utaona wasichana wakizalia kwao. Am I talking to somebody? Hakuna ndio. Hallelujah. Unajua hiyo ndio inaitwa ukweli. So Ni ile pepo ilipigana na wazazi wako, hata saa hii inakukondolea macho, inakuuliza whom do you think you are? Ni kweli umeokoka unaenda kanisa, lakini Paulo, unapoambia Paulo nipiganie, anakuambia hivyo hivyo ninarusha ngumi, na sie kama mtu anapiga upepo, lakini ninapiga. So huyu jamaa alikuwa anataka kuambia yeye mwenyewe sio kupigana anapigana, but he also spoke clearly to Timothy. Akamwambia kama napigana na wewe enda ukapigane, na mimi kama nabii wako nimefika mahali nimefika juu ya kupigana na wewe na kutuma, enda ukaangushe hiyo pepo katika familia ya kwenu, na ujiamini ya kwamba wewe ndio utavunja madhabahu ya kwenu, wewe ndio utaharibu laana za kwenu, wewe ndio utatumiwa na Mungu. Sijakuja nikuombee ziishe, nimekuja nikupatie power na wewe ukapigane. Jina la Yesu lipewe sifa. Pigana na upigania watoto, na wakikuwa wakubwa waambie, wasomee, waambie. Wale walienda kwa Paulo wakamwambia Paulo tunapigwa vita. Paulo akamwambia hata mimi napigana. So ni maneno na kupokea nguvu ya kwenda kupigana. Lakini watu wengi wanakuja kanisani wanasema, wanajificha, wanasema mimi nataka nikaange karibu na prophet ile ataninguza ataona. Naye prophet anakuambia kule kwetu Ukambani ni kuru mno. Wewe umekuja nikupiganie. Hivyo hivyo ndio na mimi napigana. In fact, as much as hatujafika mbinguni, kuna vita kadhaa ziko pale mbele. Si rahisi. Ngeukia jirani mwambie si rahisi. Mwambie hata apostle anapigana hivyo. Si upigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hebu nisomee hiyo Timotheo wa kwanza pale akianza kumwandikia Timotheo barua, chapter number 1, First Timothy verse number 1, nisoma mstari wa 18. Nataka nikuelezee vile Timothy alikuwa anatrainiwa. Unajua ni vizuri ushike mtu mmoja katika kila Paulo kukuwe na Timotheo. Na ninaomba upokee roho ya Timotheo, usipokee roho ya mshirika. Hakuna mtu anapokea roho ya Timotheo. Haleluya. Timotheo anaambiwa nini? Mstari wa 18.
Mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii,
Kwa ajili ya maneno ya unabii
yaliyotangulia juu yako,
yaliyotangulia juu yako,
ili katika hayo uvipige vile vita vizuri.
ili katika hayo upige vile vita vizuri. Huyu Timotheo anataka, Paulo anataka akiondoka hii dunia aache kijana ambaye anajua kuokoka ni vita. Na anamwambia Timotheo, zile maunabii zote nimekupatia. Kuna mtu ukimtambiria leo umwambie atanunua gari, anasema I receive it, na anaenda kulala ingoje. Ukimwambia utajenga nyumba, anasema amen, na anaenda kwa nyumba kungojea nyumba. Paulo anamwambia Timotheo, kwa zile maunabii zote umetolewa, ninataka tu nikutie ndani yako kitu ili uende upiganie hizo maunabii vita, na upigane vita nzuri, sio vita. So wakati umeitwa katika huduma na wakati unaona vita inaendelea, ujue Paulo akiwa ameitwa aliziona na amepigana. Na at the end of this ministerial journey, yeye alitangaza kitu. Akamwambia Timotheo, kwa maana Timotheo alikuwa anaambiwa enda ukapigane, anauliza sasa, baba, kuna kwenda namna gani? But in the second Timothy chapter number 4 verse number 7, Paulo hapo ndio anamwambia kama Timotheo, wewe hauendi kupigana, mimi Paulo nimepigana vita nzuri,
Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
nimepiga vita vilivyo vizuri.
Mwendo nimeumaliza.
Sikiliza Paulo vile anamwambia Timotheo. Ndio Timotheo, ukikataa kwenda kupigana, mimi Paulo kama ni kupigana nimepigana vita. Na yangu si kupigana nikishindwa.
Nimepiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, Na imani nimeilinda.
Imani nimeilinda.
Sikiliza vile anamwambia, amelinda. So my heart inaenda kwa kila mmoja ambaye ako katika ministry, ambaye anataka kwenda level ingine na unataka kufika mahali wengine walifika, ya kwamba vita si ya kuepa, vita ni ya kupigana. Ukiona mshirika anaepa vita, na mimi nimesikia watu wengi kanisani, unaona mshirika anakuja anakuambia, pastor, unajua mimi sipendi vita, nilisema sita join praise and worship na sita join ushering kwa maana mimi sipendi vita. Paulo anamwambia mimi kivyangu nimepigana. Mimi ukisema huyu mtu ninataka nimupige aache kuhubiri, sasa ujue ndio unakuja level yangu ya vita. Haleluya. Wewe ulisema mimi, unajua mimi sipendagi vita ya Wakristo. Na nikaona nikiingia kwa kanisa, hata pastor angeniambia nikuwe mzee wa kanisa, mimi sitaki maneno mengi, mimi sitakangi vita. Unjue uko hatarini, kwa maana vita iko na lazima upigane ushinde. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Na sasa hii vita nataka kwa dakika kidogo niilete vizuri katika maisha yako, nikuonyeshe hii vita inatoka wapi, ili ukienda kupigana unjue si washirika unapigana na wao, na unjue sio watu wa plot unapigana na wao. Ile vita unapigana nayo, it is the same battle that your parents fought. And I want to show you the mysterious trend in the Bible. Unakumbuka Mungu alimwambia Abrahamu ya kwamba atabariki. Na hapa ndio watu wengi hawaelewi. Mungu anamwambia Abrahamu, yani uzao wako utabarikiwa. Na saa ile anamwambia uzao wako utabarikiwa, Abrahamu hakuwa na mwana. So nataka uelewe hii ni historia ya wana wa Israeli inaendelea, ya kwamba wazazi walikwenda kule Misri na baadaye walikuwa wanang'ang'ana kutoka kule Misri. So kuna kitu nataka uelewe katika maandiko ambao watu wengi hawajawahi elewa. Kwa mfano Abrahamu alikuwa na watoto wangapi? Wawili. Mtoto wa anti alikuwa ni Isaka, lakini Isaka was not the firstborn. Remember there is Ishmael ambaye amezaliwa na yule mwanamke mwingine, alikuwa mchakazi Angari. Ishmaeli kulingana na Mungu ametoka wa kwanza. Kwa hivyo Isaka mimi naweza kumlabel a second born, kwa maana Ishmaeli ni mbegu ya nani? Ya Abrahamu. Unajua hata kama isomeshwi, kuna facts ambao you cannot deny. Na hiyo ndio ilikuwa ukweli. Lakini angalia shinda ya wana wa Israeli mahali imetoka. Wakati umesikia vita zote za wana wa Israeli hazikutokana, ni zile vita baba alipigana ndio wao wanapigana. Baraka badala iende na Ishmaeli ilienda na Isaka, ikawa haijaenda na firstborn ambaye alikuwa Ishmael, ikaenda na second born. Na ndio unaonanga katika historia ya wana wa Israeli shinda zote zilikuwa zinaepa firstborn zinaenda kwa second born. Sasa Isaka amenyakua baraka za Ishmaeli. Si hapo tumekubaliana? Hello? Hata kama uelewi sema ndio.
Ndio.
Sasa vile ameenda, nataka uangalie Isaka alipozeeka, firstborn wake alikuwa Esau. Wakati anamuita Esau akamwambia enda ukaniwindie uniletee chakula. Yeye alichukua baraka za Ishmaeli. Esau alipoenda, Yakobo akaitwa na mama haraka haraka, akaambiwa ingia, chukua kondoo tuchinje, tutengeneze, tupelekee baba akule akubariki. Yakobo akikataa kataa, mama yake akamwambia wewe acha ujinga, akikulaani mimi nitachukua hiyo laana. Kumbe ni ile pepo ilipiga wazazi imeanza kupiga watoto. Wangapi wananielewa mpaka hapo?
Kwa maana baraka za mzaliwa wa kwanza Ishmaeli zimeenda na Isaka, na Isaka anataka kubariki firstborn. Sheria ya mapepo ni ya kwamba kama ulichukua ya mwingine na wewe itabadilishwa hivyo hivyo. Ndio uangalie ile vita unapiga leo ukute ndio wazazi wanapiga. So wakati Yakobo anakuja anamtengenezea, anamletea, Isaka anasikiliza hiyo sauti. Bwana, hiyo sauti ni kama si ya Esau, lakini alikuwa amezeeka mpaka macho imepotea. Akamwambia kuja, akampapasa, akasema nikishika ngozi ni kama ya Esau, although sauti inakataa, lakini akambariki. Baadaye wakati Esau anakuja, anamuuliza ni nani? Anamwambia Esau nimeleta. Halafu anamuuliza na ni nani huyo nimemaliza kumbariki sai? Unajua ni kwa nini Mama Muthoni? Isaka mwenyewe alichukua baraka ya Ishmaeli. So wakati anataka kumbariki Esau, baraka inaenda na Yakobo.
Mwanzo 27:22. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo,
Sauti nikisikiliza ni Yakobo,
lakini mikono ni mikono ya Esau.
Ushaisikia wewe ni baba na unajua watoto wako na umepotea macho, unasikiliza unasema nikisikiliza sauti ni ya fulani na mikono ni ya fulani. Wewe hebu niambie kuchanganyikiwa mahali inatoka. Kwa nini? The demon that fought your parents, ile pepo ilipigana na wazazi, ndio pepo inapigana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio unaona hata ukipanda hapo juu 27:20 anasema nini? 27:20 Genesis.
Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii?
Yaani huyu ni Isaka anamuuliza Yakobo akidhani ni Esau. Yaani amemwambia aende mawindoni. Anamuuliza, mbona ukienda mawindoni unakaakaa? Mbona leo umekuja haraka sana? Kumbe ni kitu, kumbe ni ile pepo yake alichukua baraka za Ismaeli. Ndio hiyo pepo inamwandama. Naye akamwambia namna gani?
Mwanangu, akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha.
Sasa naye Yakobo anamwambia Isaka akimdanganya, leo nimetoka tu Mungu akanionekania haraka haraka.
Amen.
Endelea kidogo.
Isaka akamwambia Yakobo,
Isaka akamwambia Yakobo, kuja tafadhali,
karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu,
Unajua anasikia sauti, anajua hiyo sauti si ile nimezoea ya Esau. Anamwambia nikaribie nikunguzanguze mwanangu,
nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau
nione kama wewe ni Esau ama sio.
ama sio. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo,
Akasema sauti ni sauti ya Yakobo,
lakini mikono ni mikono ya Esau.
lakini mikono ni mikono ya Esau. Malizia.
Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau
Kwa sababu alisikiliza mikono badala ya sauti.
ndugu yake, yeye malaika. Basi akambariki.
Sikia ekelabau. Kwa sababu alikosa kusikiza sauti, hiyo pepo inaletanga confusion. The demon that fought your parents. Kwa maana yeye alichanganya, akaenda na ya yule firstborn, akakuja akiwa secondborn. Sasa angalia secondborn wake, basi akambariki, ikawa inakaa kama ni baraka. Na listen to me very careful, during their times hakukuwa na nabii anajua kuvunja hizi laana, na wakati alifail kuvunja laana kama hii, unaangalia the same trend repeated. Wakati Yakobo na yeye amekuwa baba, Mungu akambariki na vijana 12. Kijana wa kwanza alikuwa anaitwa Ruben, na kulingana na sheria za Wayahudi mzaliwa wa kwanza ndiye alikuwa wa kubarikiwa. Lakini angalia Abrahamu Alifanya makosa, badala Isaac awe firstborn, Ishmael akawa, na baraka za Ishmael zikaenda na Isaka. Demon ikaingia. Hiyo demon ikaenda kwa the same Isaka. Badala abariki Esau, akabariki Yakobo. Sasa Yakobo naye akawa baba mzee, akazaa vijana 12. Badala ya Ruben kulikuja sasa ikaanza kuwa wazi. Aliyebeba hizo baraka ni the second last, anaitwa Joseph. Joseph ndio alikuwa namba 11 katikati ya watoto. Sasa imekuja imeruka Ruben, ikaruka hao wengine, ikaruka ikaenda kwa Joseph. Na tunajua ndio waende Misri, ni nani aliwakaribisha? Ni Joseph. Kwa maana ile baraka ilikuwa iko na Joseph, haikuwa na Ruben. The demon that fought your parents. Ile pepo ilipiga wazazi wako vita, inangojea watoto wako. Lakini shukuru Mungu leo, Mungu anainua manabii wa kuvunja hizo laana. Hiyo imani nayo ni kama iko na malaria ama corona.
Amen. Amen.
Mbona imani zenu zina corona? Ama unasema hata ukihubiri ishaniweza hiyo pepo. Kuna mtu anasema sasa kuna haja ya kusema imani na mimi ishanikalia tayari. Hata kama imekukalia, na kuambia immediately unapo discover, unaweza ukasimama na ukasema enough is enough. Wakati wa kina Ibrahimu hakukuwa na hii revelation, hakukuwa na prophet wa kumbreak hizo malaana, lakini kupitia kwa neema iliyo ndani ya Kristo Yesu, leo nimesimama kama nabii niseme hiyo laana inaenda kuvunjika. Hata kama ilikuwa imeanza kukukalia na ilikuwa imeanza kukalia watoto wako, kwa neema ya Yesu itavunjika, na kwa neema ya Yesu itafika mwisho. Na niko na imani tuko na nguvu kupitia kwa damu ya Yesu. Tutapigana vita kama Paulo, tuseme ya kwamba tumepigana vita na tumeshinda hiyo pepo iliyoshinda baba zetu.
In the name of Jesus.
Unajua ndio nimeanza kukusomea. Paulo anamwambia Timotheo, enda ukapigane vita. Watu wengi wanakuja hapa kuwepa vita. Damu ya Yesu si ya kukushindania, ni ya kukupatia wewe nguvu, wewe ndio unaenda kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akupatie wisdom ya kupigana hii vita. Kwambia pasa moja tu, rafiki yangu, hata amekuwa rafiki, aniliza hii mainjili mnahubiri na Yesu, damu ya Yesu ilimwangika, mambo ya zamani iliisha. Nikamuuliza kama iliisha, kwa nini unapitia vita? Hauwezi ukawa msafi kwa maana kwa nyumba kuna safuni. Lazima utumie safuni uonge. Sasa damu ya Yesu haiwezi kukutetea kwa maana ilimwangika. You have to apply. Lazima uitumie kupigana nayo, si uitumie hati kujificha. Kama unajificha vita wewe, ujue uko hatarini. Ile pepo ilishinda. Wewe sijui nikuulize swali. Ushaiona mtu mmoja ametoka kwa familia ya umaskini, anatajirika, anakuwa na magari, na akianza kufika miaka 50 60, magari zinaanza kuchotwa, zinachotwa, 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 kila kitu kinaisha, anarudi kufa maskini. Kwa maana kuna pepo ya umaskini kwao na hajawahi patana na nabii wa kuivunja. Saa hii unaweza ukatajirika na hiyo utajiri yote iishe kabla hujakufa. Ndio ile pepo ya kwenu ya umaskini iliyopiga wazazi wako ihakikisha hata wewe hakuna mahali unaenda. Wangapi wananielewa? Watu wanatajirika, watu wanapata vitu na vitu zinaisha. Nishaiona familia ambazo zimebarikiwa lakini baadaye utajiri ukaisha, kwa kuwa kwao kulikuwa na mizizi ya umaskini na that demon ya poverty hawajawahi pata prophet wa kuivunja. So at the end of the day unajipata ile familia imerudi chini. What is happening? The demon that fought your parents is fighting you. Mtu anamwombea anaanza kanisa na ile kanisa inaisha na anarudi kwa biashara, kwa maana kwao kulikuanga ibada za unganga Si za madhabahu ya Mungu. Na wakati ule ule ile pepo ilipiga wazazi inaanza kumupiga, na kwa sababu wanakosa revelation anajipata. Sema kutoka leo kwa sauti, kama una kisirani kama mimi, sema kutoka leo, ile pepo ilipiga wazazi wangu vita na inataka kunipiga, niko tayari kuiangusha.
Niko tayari kuiangusha.
Sema niko tayari kuiangusha.
Niko tayari kuiangusha.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Allow me kabla sijamalizia na nikuonyeshe kile kinaendeleanga katika familia, na nikwambie ni kwa nini unakaa maisha si yako, kwa nini unaishi maisha sio yako. Unasikia kuna kazi katika familia na hiyo kazi ni yako, lakini itachukuliwa na sister mdogo ama ichukuliwe na step brother, mtu ambaye si wa kwenu, na atatembea nayo. Na ndio maana leo ninataka kuingiwa na kisirani ya kuendea baraka za mtu na kukurudishia baraka zako. Hata unaweza olewa kwa familia wakaona nyota yako, kwa sababu ya demon ile ilipiga wazazi inaanza kukupigia huko. Sasa nimekuanzia na mtu anaitwa Ishmael. Ishmael amembeba, baraka zake zimebebwa na Isaka, kwa maana Mungu alikuwa amemwambia Ibrahimu mzaliwa wako wa kwanza, na wakawa wakadanganywa na shetani wakazaa mtoto kabla ya Isaka. So ikawa imepitishanwa, naye Isaka akapitanishiwa na Yakobo badala iende na Esau, naye Yakobo badala iende na Ruben imeenda na Joseph. Hebu nisomee sasa nikuonyeshe kwa Joseph. Hata kwa Joseph ndio ilikuwa mbaya. Juu sasa wao wanaendelea wamebarikiwa, but the demon that fought your parents bado haijaondolewa. In the book of Genesis chapter number 48, nataka tu anze kusoma mstari wa 13. Kuna kitu hapo nataka tu tuangalie vizuri. Mstari wa 13 inasema nini?
Mwanzo 48 mstari wa 13. Yusufu akawaweka wote wawili, Efraimu katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israeli, na Manase katika mkono wake wa kushoto.
Unajua, kwanza nataka uelewe ya kwamba kabla hatujasoma, kwa maana kuna watu hawajui historia ya Biblia. Hata tukianza katikati wamechanganyikiwa. Sasa hawa ni nani wanaitwa Ibrahimu na Manase? Kama hujui kusoma Biblia, ingekuwa ni vizuri kama ni historia fulani ya Biblia unafuatilia. Kwa maana wakati imefika kwa Joseph, ameenda Misri, hiyo trend haikuishia pale. Na wakati wa Joseph kunao watoto walizaliwa, na walipozaliwa hawa watoto walikuwa ni wa Joseph sasa, Efraimu na Manase. Na wakati ulifika akasema atawapelekea baba yake awabariki. Na ukumbuke baba yake ni nani?
Yusuf.
Tumeanza.
Yusuf.
Baba yake ni nani?
Yusuf. Yakobo.
Kihistoria iko na shinda. Abrahamu alizaa nani?
Isaka.
Isaka akazaa nani?
Yakobo.
Yakobo na Esau. Yakobo akazaa na nani? Mmoja ni nani?
Ruben.
Si ni Joseph. Yule alichukua baraka.
Joseph.
So Joseph baba yake ni nani?
Yakobo.
Sasa Joseph amezaa watoto wawili, Efraimu na Manase. Alafu anawapelekea baba yake. Na ukumbuke baba ni yule yule ambaye alichukua baraka ya wenyewe. Na kutoka mwanzo kila mtu anachukua baraka za wenyewe. Sasa na wewe unarudi umpelekee watoto wabariki. Hapo unaona ikienda vizuri. Okay, tuanze hiyo story ndio watu waelewe. Mstari wa 13.
Yusufu akawaweka wote wawili, Efraimu katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israeli, na Manase katika mkono wake wa kushoto kuelekea mkono wa kuume wa Israeli.
Israeli sasa ni Yakobo, endelea.
Akawasogeza karibu naye. Israeli akanyosha mkono wake wa kuume, akauweka juu ya kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa
Kuja pasi. Kuja ya kijana, kuja. Sasa nataka kujeni hapa hapa mbele yangu. Mniangalie. Sasa hebu anza kusoma nani alikuwa hapa. Niko na Manase na Ibrahimu. Na mimi hawa ni watoto wa Joseph. Joseph, kuja hapa Joseph. Joseph amebarikiwa na Efraimu na Manase. Alafu Joseph anakuja kwa baba yake Israeli. Sasa anamwambia baba, ninaona unazeeka, nataka unibarikia watoto kulingana na mila na desturi. Sasa anza kusoma Efraimu na Manase sasa. Anza hapo 13.
Yusufu akawaweka wote wawili.
Sasa vile amekuja akawaweka wote wawili.
Efraimu katika mkono wake wa kuume,
Sasa Efraimu ni huyu amewekwa kuelekea mkono wa kuume, kwa maana Efraimu alikuwa ndiye firstborn.
kuelekea mkono wa kushoto wa Israeli, na Manase katika mkono wake wa kushoto.
Naye Manase mkono wa kushoto, si ndio kushoto? Ndio second born. Kwa maana baraka ya first born iko kwa mkono huu wa right, na ya second born iko kwa hii mkono. Sasa ameniletea Efraimu na Manase. Endelea.
Kuelekea mkono wa kuume wa Israeli akawasogeza karibu naye.
Akawazongeza karibu.
Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraimu
Sasa ukiangalia vizuri Efraimu na Manase, kuna mmoja wa kupokea baraka na kuna mwingine si wa kupokea.
aliyekuwa
Nani? Efraimu aliyekuwa mdogo.
mdogo, na mkono wake wa kushoto akaweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono,
Akinjua, sikiliza, si ati ni kwa bahati mbaya, badala ya kuwekelea Manase, yani badala ya kuwekelea Efraimu mkono huu na Manase mkono huu, wakati wa kuwabariki akapitanisha mikono. Unaangalia ile pepo ilipigana na baba zenu, na maandiko inasema akinjua, si kwa bahati mbaya. Hebu teremka kidogo.
akijua atiavyo mikono,
Akijua vile anatia mikono.
maana Manase ndiye aliyezaliwa wa kwanza.
Sasa Manase ndiye huyu, na badala apokee mkono huu, angalia, na Efraimu ndiye mdogo, angalia ndiye amechukua ya baraka. Endelea.
Akambariki Yusufu akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahimu na Isaka
Akambariki. Kwanza hata ananguza, anatanja Mungu wa babu zao. Na unajua ile pepo ilipigana na hao wazazi.
walienenda mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote hata siku hii ya leo, naye malaika aliyeniokoa na maovu yote, na awabariki vijana hawa.
Walioenenda mbele zake.
Jina langu na litajwe juu yao, na jina la baba zangu Ibrahimu na Isaka, na wawe wingi wa watu kati ya nchi. Yusufu alipoona kwamba babaye anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraimu,
Sasa Yusufu, unajua Yusufu ndiye huyu, anaangalia baba yake, anasikia baba anaendelea kumbariki, lakini badala ambariki hivi, ashapitanisha mikono. Yusufu alipoona akasema nini?
alipoona kwamba babaye anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraimu,
Anaona mkono wa kuume kwa Efraimu.
ikawa vibaya machoni pake.
Jamaa anaona mbona ndadia hapa hafanyi vile kunaenda. Ikawa vibaya machoni pake.
Akainua mkono wa babaye
Akainua, nataka uinue mikono.
auondoe katika kichwa cha Efraimu
Anajaribu kuondoa
ili aweke juu ya kichwa cha Manase.
ili aweke juu ya Manase.
Yusufu akamwambia babaye, sivyo babangu,
Sasa Yusufu anamwambia ndadi, vile umeongea baraka hivi sio hivyo, inafaa kuwa hivyo.
Endelea.
Maana huyu ni mzaliwa wa kwanza.
Huyu ni mzaliwa wa kwanza.
Weka mkono wako.
Huyu ni Manase mzaliwa wa kwanza.
Weka mkono wako wa kuume kichwani pake.
Weka mkono wako Kichwani pake. Sasa ni Yusufu tunabishana, sijui tunabishania nini, kwa maana the demon that fought your parents ingali haijaipata nabii wa kuipigana nayo. Endelea.
Babaye akakataa.
Baba naye akakataa.
Akasema, najua mwanangu,
Akasema, wachana na mimi, najua. Akarudisha mikono.
Najua.
Najua.
Yeye naye atakuwa taifa.
Akamwambia huyu tu nakataa atakuwa taifa.
Yeye naye atakuwa mkuu.
Na huyu atakuwa mkuu.
Lakini ndugu yake mdogo, atakuwa mkubwa kuliko yeye.
lakini yake Ye, huyu atakuwa mkuu, lakini huyu atakuwa mkuu zaidi.
Na uzao wake watakuwa wingi wa mataifa.
Pigia Yesu makofi. Unaweza mkaketi. Sasa unaona huyu mtu si ati ni mistake. Baba ya watoto anajua Manase ndiye anafaa kuchukua baraka, lakini mikono imepitanishwa. Trend haikuishia kwa Yusufu, haikuishia kwa Isaka. Kile Ishmaeli alinyang'anywa na Isaka, ndio Esau alinyang'anywa na Yakobo, ndiye pia Yusufu alinyang'anya Rubeni, na ndio hiyo hiyo Manase alinyang'anywa na Ibrahimu. The demon that fought your parents. Ukiangalia the trend na uangalie maisha yako, utakuja kugundua ya kwamba ile maisha unakaa si yako. Kuna pepo. Nilikuwa hata ninaambiwa story nyingine kule nyumbani. Kuna mahali mtu mmoja, na sitaji mtu kwa jina, hata kama ni wao utanipeleka mahali, alikuwa wale machifu wa kule nyumbani, alafu anatumiwa scholar ya watoto. Kama ni watoto wako na mtoto amepita, wanatumiwa scholarship waende wakasomea kule ng'ambo. Chief anaweza akakataa kuchukua watoto wako, achukue wale unataka. Wangapi wananielewa? Unajua mtoto wako ndiye alikuwa ameongoza kwa hiyo village, lakini unasikia wako akiwa na yeye, kuna mwingine alipata B. Chief anasema niletee huyo. Anapewa unji ama chai vile inaitwa na huyo mtoto. Na ukifuatilia utakuta the demon that fought your parents is the same demon that is fighting you. Ile madhabahu ilizuia wazazi wako, ndio madhabahu inakuzuia, na ndio madhabahu imeanza kuzuia watoto wako. Na ndio Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba mimi Paulo nimepigana vita. Kwa hivyo ina maana ya kwamba the blood of Jesus iliyomwangika msalabani haitakupigania, itakupatia power ya kupigana na hiyo demon. Na leo Mungu nikasikia ananiongelesha, akaniambia nikiwa nimesimama kwa hii madhabahu, tuvunje hiyo evil trend, kile kinabadilisha baraka zako. Ni nani huyu anakulanga baraka zako? Ni nani kwenu aliwekelewa mkono yako na wewe ukawekelewa mkono ya kuwa mdogo? Ukianza biashara inakuwa ndogo. Ukianza kuajiriwa unapewa mshahara kidogo. Ni nani katika nyumba yenu ambaye anatembelea baraka zako? Leo nimekuja ni kuanoint na anointing ya mbinguni, na nikuambie that trend must break in the name of Jesus. Hiyo imani ni kidogo. Nasema hiyo mazoea lazima ikatike kwako na kwa watoto wako. Kama Mungu alikuumba uwe Manase, baraka za Manase hazitaenda na Efraimu tukiona, kwa sababu prophetically ninaelewa ni nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu anaendesha gari yako, Kuna mtu anakula mshahara wako, kuna mtu anakaa kwa ofisi yako, kuna mtu anakatalia kwa ministry yako. Nimekuja kusema kwa jina la Yesu, na kama nabii wa 21st century, ya kwamba that evil trend must break in the name of Jesus. Hiyo lazima tuivunje leo. Lazima hii madhabahu ikakutetea na ikakupiganie. Come on, somebody shout amen. Mtu mmoja aseme amen. Baraka za Manase zikawa transferred to Efraimu. Manase ambaye anastahili kuwa kiongozi, baraka zake zimeenda na Efraimu, kwa sababu ile pepo ndiyo inawapiga vita. Na mimi nimekuja kusema kama vile Mungu ameniappoint ya kwamba hatutaangalia hiyo pepo tena katika maisha yako, na hatutaiangalia katika vitu vyako. Na kama hiyo problem could be repeated in the lives of those who ambao wananisikiliza leo, mambo inaweza ikawa mabaya sana. Afrika shinda ni ile ile. Enda kwa wazungu, watu wanang'ang'ania ni nani atakuwa mkubwa. Na sheria ya Mungu ilikuwa tu first born abarikiwe. Lakini angalia vile baba wa imani Ibrahimu mambo ilimharibikia. Angalia familia yake, mpaka hata sasa Israeli anafanya tu akijua, kwa maana ni kama kacha, ni kama tabia ya baraka kwenda. Kwanza huyu anawabariki Yakobo, yeye anawabariki akijua, kwa maana alichukua ya Esau akijua. Anasema kama nilichukua ya Esau na nikafaulu, si ya Manase nipe Efraimu. Na unajua kulingana na mzazi, Mungu amempatia power katika ulimi. Mzazi akiongea anakuanga ameongea. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia vizuri utaona ya kwamba vile kulienda hizi vitu, hii trend haiwezi ikaisha. Hata tukiingia kwa mabibi zao ni vile vile. Ukiangalia ukienda Genesis chapter number 12 utaona vile kulikuwa na njaa. Kulipokuwa na njaa, Abrahamu akaenda Misri. Alipofika Misri ananyang'anywa bibi. Isaka wakati wake kunakuwa na njaa pia, anaenda ananyang'anywa bibi. Ukiangalia Yakobo anaenda kwa Labani, anaona Recho, anamaliza kumfanyia kazi, anapewa Lea, ananyang'anywa bibi. Hii ni tabia, ni the demon that fought your parents. Hatuwezi tukasoma hii Biblia, siwezi nikimaliza nikianza kukuelezea. Kuna mahali unakumbuka Ibrahimu akinyang'anywa Sara na Abimeleki, kwa maana alikuwa mrembo. Naye Isaka ananyang'anyiwa bibi kule. Naye Yakobo mtoto wao ananyang'anywa na Labani mjomba wake. Anafanyia huyu miaka 7, anapewa mwingine. Ni hiyo tu, ni hiyo demon ile ilipigana na baba, ile ilipigana na wazazi. And allow me to tell you something. Hiyo demon ndio chairman, hiyo ndio demon inatuumiza. Na ile mchezo watu wako nao, ukihubiriwa hivi unadhani hii ni story. Hii Mungu aliweka hivyo. Ndio wakati wetu wa neema, tunaishi siku za neema. Ndio tunapofuatilia hii story na tujue ni kwa nini unalemewa na kuinuka. Kwanza unajiuliza, mama yako alifika wapi? Baba yako alifika wapi? Kile kitu kilikuwa kinawasumbua leo ndio kinakusumbua. Lakini nimekuja na neema ingine ya kuvunjia watu hiyo trend katika maisha yako. Kwa sababu hii ni vita tunapigana. Na Paulo anasema amepigana vita na ameshinda. Na sisi tunapigana vita na tutashinda. That demon is going to be defeated by fire in the name of Jesus. Lazima tuishinde. Lazima leo tusimame na tuseme enough is enough. Ukiwa pale nyumbani na unapigana na hiyo pepo, unaweza ukasema, man of God, I want to talk to you. Nataka uniombee. Sitakuombea hapa. Nataka tu utatafuta time utanipigia na nitakuwa na kipindi cha kuomba. You can text me, you can SMS me, you can also support our ministry through the number that you see on that screen. And the Lord God is going to bless you in Jesus' name. God bless you. God bless.